Hapa kwenye kituo kikuu cha mabasi cha Mbezi Luis, na kama mnavyoona kwamba tutakumbuka kwamba tarehe 8 Oktoba 2020 Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwa na mgeni wake ambaye ni Rais wa Malawi, wakati anaweka jiwe la msingi wa kituo hiki alielekeza kwamba kituo hiki kikamilike, ujenzi wa kituo hiki ukamilike ifikapo tarehe 30 Novemba 2020. Nafurahi kusema kwamba kazi ya ujenzi wa kituo hiki kikuu cha mabasi cha Mbezi Luis imekamilika kama ilivyoelekezwa, na tarehe 1 Disemba 2020 consultant ambaye ni Chuo Kikuu cha Ardhi walitoa hati ya kukamilika, tunaweza kusema hati ya awali ya kukamilika kwa mradi. Walitoa hati ya awali kwa mkandarasi na mkandarasi akakabidhi kazi, kwa maana ya kazi zilizokamilika. Kuna sehemu hii ambayo tunayo sehemu ya kuegesha mabasi ambapo kuna inaweza uwezo wa kuegesha mabasi 108 kwa wakati mmoja, lakini mtaona pia kwamba kuna jengo la abiria ambalo liko nyuma yangu na lenyewe limeshakamilika. Lakini pia na jengo la utawala ambalo liko kulia kwangu na lenyewe limeshakamilika. Kwa hiyo tuseme kwamba kituo hiki kimeshakamilika kama alivyosema mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam, kimeshakamilika tayari kwa ajili ya kutoa huduma. Kwa hiyo nipongeze kwamba baada ya maelekezo yale ya Mheshimiwa Rais kuna kazi kubwa sana imefanyika na eneo hili limeshabadilika na kituo kiko tayari kufanya kazi. Takumbuka kama tarehe 25 Novemba alifanyika majaribio ya kuingiza mabasi hapa. Kwa hiyo baada ya kufanyika majaribio hayo tuligundua kwamba kuna mapungufu hasa eneo la barabara ya kuingilia kwenye kituo hiki, kwa sababu ilikuwa na vilima vikubwa alafu na mabonde, tukaona kwamba itakuwa hatari kwa usalama wa mabasi, watumiaji abiria wa mabasi na mabasi yenyewe. Kwa sasa hivi kuna kazi kubwa sana inafanyika usiku na mchana kukata hivyo vilima na pia kusawazisha mabonde ili kuwa na barabara nzuri ya kuingia katika kituo hiki, na kazi hiyo itakamilika ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo nitumie muda huu kupongeza pia TANROADS, hasa meneja wa TANROADS mkoa wa Dar es Salaam na timu yake. Kwa kweli wanafanya kazi nzuri, na mkandarasi fanya kazi nzuri, kwa sababu kazi inafanyika usiku na mchana na itakamilika ndani ya muda mfupi. Baadaye tutakagua barabara yenyewe ambayo inajengwa kuja kwenye kituo hiki cha mabasi, kituo kikuu cha mabasi cha Mbezi Luis. Lakini toe maelekezo sasa kwa mabasi yale ambayo kwenye kituo kikuu cha mabasi pale Ubungo yaweze kuhamia hapa, sababu eneo lile limebaki ni eneo finyu. Kwa hiyo nitoe maelekezo kama maandalizi yote muhimu yakamilike kabla tarehe 20 kituo hiki kimefunguliwa na kuanza kutumika. Hataki kipindi kwa mfano cha Christmas kile ambacho ni cha peak, kina abiria wengi, tena watu wasumbuke kutumia kituo kikuu cha mabasi cha Ubungo. Mabasi yahamia hapa kufikia tarehe 20. Kwa hiyo sasa hivi maandalizi muhimu, nimwelekeze mkurugenzi wa jiji kuanza maandalizi mengine. Najua kuna kazi ndogo ndogo zinafanyika za usafi, funga funga taa na nini, kazi hizo zikamilike ili kufikia tarehe 20 mabasi yaanze kutumia kituo hiki bila kuchelewa. Na kazi zingine ndogo ndogo hizo zinazoendelea, mkandarasi amesema mwisho wiki atakuwa amemaliza hizo za kupaka rangi, kuweka taa na vitu vingine vidogo vidogo. Lakini najua kuna maandalizi pia yanafanyika sehemu ambayo haikuwa sehemu ya awamu hii ya mradi, kujenga, kutengeneza eneo kwa ajili ya mabasi kupaki usiku, overnight bus parking ambayo inaendelea upande wa kushoto, naona inaendelea vizuri na yenyewe kufikia mwisho wa wiki hii sehemu hiyo itakuwa imeshakamilika ili mabasi yaweze kupata mahali pa kupaki wakati wa usiku. Maanake eneo hili tunaloliona ambalo lina uwezo wa kupaki mabasi ya 108 ni kwa ajili ya abiria kupakia na kushusha abiria, lakini sio kwa ajili ya kupaki mabasi. Ndio maana kuna eneo linaandaliwa, lakini hilo halikuwa sehemu ya awamu hii. Lakini baada ya kuwa tumefanya majaribio tarehe 25 tuliona kwamba kuna umuhimu sasa kama mabasi yakishafika hapa lazima wawe na mahali pa kwenda kupaki kwa usiku kwa ajili ya kutokea hapo asubuhi kuja kuchukua abiria. Kwa hiyo cha muhimu kabisa ni kufanya maandalizi, hasa wenye mtoe wito kwenye mabasi kuanza kufanya maandalizi kuweka vibanda vya kukatia abiria hapa, lakini mkurugenzi pia atoe niseme mikataba watu walioomba kutoa huduma mbalimbali katika eneo hili, maana zitahitajika huduma nyingi hapa. Kwa hiyo mkamilishe, mkurugenzi wa halmashauri ya jiji akamilishe taratibu hizo ili Kwa sababu ni abiria wengi watakuwepo hapa, kwa hiyo watahitaji huduma mbalimbali. Kwa hiyo awapangishe watoa huduma mbalimbali wanaohitaji kuuza maji, soda na vitu kama hivyo, na kila muhimu zaidi maeneo ya kukatia tiketi. Nimeona pale juu pia maandalizi tayari, viti vimeshawekwa kwa ajili ya abiria kwenye jengo la abiria. Kwa hiyo wakamilishe kuhakikisha maeneo yote haya yanakamilika, lakini na kuhakikisha kuna eneo hili na usafi wa kutosha ili kufikia tarehe 20 mabasi yao yameshaanza kutumia kituo hiki. Ikiwa mapema zaidi itakuwa vizuri, lakini deadline ambayo naitoa baada ya kuangalia maendeleo ya ujenzi wa barabara ni hiyo tarehe 20 mwezi huu wa Disemba 2020. Nawashukuru sana.